Kwetu ni mgumu. Sasa nina mwezi karibu niko hapa. Sasa huwa natamani nikiwa nyumbani basi nisogee sogee pembeni niongee na Waislamu, kwa sababu tunaongea na Waislamu wa mbali, wa kwetu huko hatuwafikii. Na kuombeni dakika 5 tu inshallah nizungumze pamoja nanyi. Semeni inshallah. Inshallah. Kama zikizidi 10 na kama zitazidi basi 15. Na ukinichoka wewe ondoka, sema inshallah. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Lakini pia niwashukuru viongozi wa msikiti. Tumeonana ghafla, nimechelewa, lakini wamekubali kunipa nafasi niseme pamoja nanyi. Nanyi pia ni watu wema kukubali kunisikiliza kwa muda huu. Inshallah Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Waislamu, siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa mahala amejiinamia. Naomba nisikize kwa makini kidogo inshallah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa mahala hivi amejiinamia. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum wakaona ile hali si ya kawaida, wakamfuata na kumuuliza, ya Rasulullah, limadha naraka hazina, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mbona vipi, mbona kama vile leo umehuzunika, nini kimekuhuzunisha? Sikiza kwa makini. Akawaambia, ishtaka qalbi ila ahbabi, leo nina huzuni nyingi nikiwafikiria vipenzi vyangu. Sheikh angekuwa na hekima kidogo angesubiri mimi nimalize alafu angezungumza inshallah. Tungemuomba, najua na majukumu yake, lakini si tungewazuia wasiondoke, watusubiri inshallah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia hivi, ishtaka qalbi ila ahbabi, leo nina huzuni nyingi nikiwafikiria vipenzi vyangu mimi Muhammad. Masahaba wakatazamana, yani huyu Muhammad kuna vipenzi vyake vinamshughulisha, sio sie. Basi hawakumlaza kiporo, wakamrejea tena, wakamuuliza, wakamwambia, awalasna hababaka ya Rasulullah, kwani sisi si vipenzi vyako we mjumbe wa Mungu? Akawaambia, antum ashabi, nyinyi sahaba zangu tu tunafanya kazi ya Mungu pamoja, walakin ahbabi, lakini vipenzi vyangu haswa mimi Muhammad, hum qaumun, ni wale watu ambao man yaatuna min ba'di, watakaokuja baada yangu mimi kuzikwa katika tumbo la ardhi, yu'minuna bi, watakuja kuniamini hao, wala yarauni, hali ya kuwa hawajawahi kuniona. Hao ndio vipenzi vyangu mimi Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini nimesoma hadithi hii? Nataka nikwambie kitu. Kuna watu leo wana kawaida ya kujidharau katika imani hii ya Kiislamu na kujiona wako rahisi rahisi tu na kuchukulia Uislamu kwao kufika kwao kama vile ziada katika maisha yao. Lakini kwambie wewe, Mtume alikufikiria kabla hujazaliwa na akatangaza mapenzi kwako kabla wewe hujawahi kumuona na kumfikiria. Kwa nini? Kuna watu walimuona Mtume hawakumfata. Kuna watu waliishi na Mtume wamekufa makafiri mabwana. Mimi na wewe hatujawahi kumuona Mtume wala hata kwenye ndoto hatujawahi kumuota, uongo? Lakini tumesikia habari zake leo, tumekuja Ijumaa, tusemeni alhamdulillah. Sisi ni vipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usijidharau. Leo Ijumaa umeacha mambo yako bwana, mguu mosi mguu pili, umekuja msikitini. Adhana alfajiri wakati fulani baridi kali, unaacha nyumba yako mguu mosi mguu pili kwenda msikitini. Hujamuona huyo alitangaza imani hii, hujawahi wala kumuota usingizini, hujawahi. Usijidharau, una heshima kwenye dini hii ya Kiislamu. Na wallahi qatun abadan, hata wewe ukiwa umedumu kwenye swala tano, alafu kuna mwenzio ukamwona kaja kuswali Ramadhani, usimdharau, mjengee heshima, lakini pia mlinganie kwa lugha nzuri, kwa sababu huyu mpaka kaona hii Ramadhani sipaswi kubaki mtaani, napaswa kufunga nende msikitini. Anacho kitu kwenye moyo huyu, muombee dua tu huyu asimame kama weye, wala usijitie wenyeji wa msikitini ukamshangaa mwenzio. Kuna watu kazi yao kushangaa wenzio, na wewe umekuja mikeka itanyanyuka humu ndani leo. Jamani, wapo hawapo? Kosa ni kosa, hata wewe hujajua hatima yako.
Unaweza ukadumu kwenye ibada, siku ambayo unakusudia kuasi ndio siku ambayo unakufia kwenye maasi, unakwenda motoni. Alafu mwenzio kaja kusali Ijumaa, Mungu kupitia mawaidha akaelimika, akabaki msikitini akaenda peponi. Ndugu zangu Waislamu, naomba usijidharau. Umekuja hapa kusali leo Ijumaa Kidodi huku tena, wengine umetokaje huko mlimani? Subhanallah, wewe una chembe ya imani, jiongeze kidogo tu upate daraja siku ya Kiyama, ukanywe supu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Siku moja hutuba ya Ijumaa, Mtume sallam aliwahi kusema tuba liman raani wa amana bi. Mufassirina wamesema tuba, wengine wamesema ni miti katika miti ya peponi, lakini wengi wengi wamesema tuba ni ngazi, daraja ya juu sana peponi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuba liman raani wa amana bi, watapata ngazi ya juu sana peponi siku hiyo ikifika, kwa wale watu ambao wameniona wakaniamini, watapata ngazi ya juu sana peponi. Lakini pia Mtume akarejea akasema thumma tuba thumma tuba thumma tuba. Imam Ahmad anasema Mtume alirejea mara saba, liman amana bi wa lam yarawni, watapata daraja ya juu sana peponi siku ya Kiyama. Kuna watu wameniamini hali ya kuwa hawajawahi kuniona.
Allahumma salli.
Unajidharau vipi? Kwa nini using'ang'ane kwenye imani vizuri? Kwa nini usijishike uwe karibu na Bwana Mtume Muhammad? Kwa nini using'ang'anie ibada ukasimama kwenye ibada sawa sawa? Nini kinakudanganya? Ni huu ulimwengu? Ni haya yanayotuzunguka? Mtume kakufikiria hujazaliwa. Mtume amekupenda hujazaliwa, hujaja duniani. Naomba nikupe mstari mmoja alafu tuondoke. Semeni inshallah.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ana swala zake tatu, tuzitafute. Semeni inshallah.
Inshallah.
Mungu ana swala ngapi? Mungu naye anasali. Swala zake ziko tatu kwenye Qur'ani nzima, ziko tatu tu. Lakini sala ya Mungu sio sala hii ya kurukuu na kusujudu. Sala yake Mungu ni rehma, baraka kuwateremshia waja wake. Nimeeleweka eh? Swala ya kwanza kabisa nasema moja, muda kama hautoshi, zingine nitaziacha, nitapanga siku nyingine. Semeni inshallah.
Inshallah.
Nataka lengo langu tuzitafute hizi sala. Swala ya kwanza kabisa ya Allah ni ile sala yeye Mwenyezi Mungu anayeshirikiana na viumbe wake. Hii ni sala maarufu, ni sala ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbona umejifunga hapo? Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu
Albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli. Mtume kasema bakhili mkubwa ni yule ambaye nasaliwa natajwa mbele yake asinsalie. Huyu ni bakhili bonge, bausa. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'an, naomba kunisikize kwa makini, nataka tutafute hizi rehema. Semeni inshallah. Tunatangaziwa kila siku peponi tunakwenda kwa rehema za Mungu, hatuendi kwa amali. Sasa rehema za Mungu zinatafutwa. Sio kwa nyumbani tushaambiwa na shekhe pale kwenye hotuba kwamba peponi haendi mtu ila karehemewe tu. Rehema ya Mungu hutafutwa. Namna gani tunazitafuta? Ndio hizi. Mwenyezi Mungu anasema Sura Al-Ahzab, maarufu aya hii, inna Allaha wa malaikatahu, hata khatibu kasoma hapa juu, yusalluna ala nabii, hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika zake wanamsalia bwana huyu, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ya ayyuhalladhina amanu, nanyi mlioamini nyie. Nani walioamini? Kila aliyesema la ilaha Muhammadu, huyu ndio aliyeamini.
ila Allah.
Huyu anaambiwa nini? Sallu alayhi wasallimu taslima, na nyinyi msalieni bwana huyu tena sala zilizotimia. Nataka nikwambie kitu na sehemu hii, ndugu zangu Waislamu, ukitaka upauke hapa duniani, maisha yako yawe ya dhiki kila siku, mpiga mizinga mtaani kwetu, acha kumswalia Mtume Muhammad.
Sallallahu
Wallahi tallahi, na hapa angalia Mungu, yeye ndio muumba mbingu na ardhi, anatangulia yeye. Lengo lake unafikiri nini? Kumswalia mtume apate thawabu. Nani anamlipa? Naye ndio mlipaji. Lengo lake akuonyeshe wewe thamani, utukufu, ubora unaopatikana kwa anayemswalia Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo wewe na wewe jitahidi, kwa kuwa umeamini, jitahidi. Kumbe kuna siri ndani ya as-salatu ala nabii.
Ndugu zangu Waislamu, swala ya Mtume inazima madhambi, inafuta makosa, tena makosa sugu. Swala ya Mtume inatia baraka kwenye riziki, kama wewe ulikuwa hujui. Swala ya Mtume inaondosha maradhi. Swala ya Mtume inaleta nuru ya uso. Mwenye kumswalia sana Mtume hata nuru yake inaongezeka katika uso. As-salatu ala nabii. Ndio maana mwenyewe kasema salla salata wahida sallallahu bi ashara, yoyote mwenye kunisalia mara moja Mungu atamsalia mara 10. Maana yake ukimsalia mara 10 Mungu anakusalia wewe mara ngapi? Mara 100. Ukimsalia mara 100 Mtume, wewe unasaliwa na Mungu mara 1000. Ukimsalia Mtume mara 1000, wanachuoni wametuambia malaika hupanga mbawa zao bega lako la kulia na kushoto mpaka mbinguni, wanakuombea maghfira, msamaha kwa Mola wako. As-salatu ala nabii. Kila unavyomswalia Mtume ndivyo unavyosaliwa na wewe na Mungu, yani unavyoshushiwa baraka, rehma, neema kutoka kwa Mola wako mlezi. Waislamu tumekuwa wavivu kumswalia Mtume. Wengi tunakuja kumswalia Mtume hapa msikitini, inna Allah, khatibu akisema inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala ya Allahumma salli wa sallim alayhi. Umemaliza mzee, uonekane tena. Na wengine amswali Mtume mpaka asikie sehemu kuna maulidi, na maulidi yenyewe haendi tu kwa sababu ya maulidi tu kumswalia Mtume, mpaka asikie kuna chenga. Uongo jamani, uongo. Sasa mwingine kwenye wakisikia maulidi hii haina chenga, hiyo Mtume hajahudhuria. Maulidi yoyote ambayo haina wali Mtume hahudhurii. Inna lillahi. Aliyekwambia wewe nani? Yaani mpaka asikie kuna chenga ndio aende. Maana yake anafuata nini? Mpunga kwa kidinio. Tunajaga. Mwaka juzi nilikuja, mashallah, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amhifadhi yule jamaa kwa kuwa anakusanya watu kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad. Mwenye kumswalia Mtume hapauki kwa taarifa yako. Acha maneno mengine unayosikia sikia ya story, tachana nazo. Lakini ukitaka ufanikiwe hapa duniani, msalie sana Bwana Mtume Muhammad. Ukiona mambo yamebana sana, riski ngumu, mswalie Mtume. Ndio hata mwenyewe kasema siku ya leo Ijumaa kuna dua leo. Ukitaka kutafuta riski, mambo yako yamebana sana, leo Ijumaa leo ndio chance yake inapatikana baada ya swala ya Ijumaa. Tena kitabu kinaitwa, imekuja wapi ile? Jaa fi kitabi Misbahu Dhalami wa Bahjatil Anami fi sharhi Nailil Marami, kitabu hicho. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema man qaraa ba'da salati al-jum'ah qul huwallahu ahad mi'ata mara. Nakupeni siri leo, semeni inshallah.
Allah.
Kama ulikuwa hujui ukaanza kupigiwa madogoli tu na kupigiwa malamni, potelea mbali, utapotea mzee, utazidi kupauka. Mashetani hawatoi mali za kudumu. Mashetani wanatoa mali kwa muda tu ili watumikie. Ukishamtumikia shetani akihakikisha kwamba wewe ni wa motoni tayari, anakuacha na kutia maradhi, unakufa maskini na unakwenda motoni. Ndio kama shetani.
Allahu Akbar.
Mali nzuri ya Allah tu akupe imenyooka kwa sababu ya yeye mwenyewe ndio kakupa. Ndio maana unapata mali mbakhili, hutoi, mgumu ya shetani hiyo. Una masharti wewe baba. Kuna vidume havitoi kumuomba. Yaani ukila buku lake baba, maelezo kurasa 3 na mwenyekiti ya saini. Buku hilo. Jamani, uongo kweli?
Allahu Akbar.
Maimamu wanapauka kwa hali ngumu, mashehe wanaishi kwa tabu, yeye ana mihela kaikalia. Mashetani hela zao zina masharti, hazitakii zisababishe wewe kwenda peponi. Wala msiwalaumu. Fulani bahili kweli, usimlaumu. Sio zake, za wenyewe. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Zamani kama mpo hatujuani, wewe unaongea maneno wenyewe kwa umuhimu. Kuna vyuma vya vinati za bajaji mwanangu, ikiingia kutu uifungue utavunja. Bolt. Sasa mali nzuri kutoka kwa nani? Allah. Una tajiri hujai kujenga msikiti. Tajiri una madrasa. Tajiri watu mashehe wanapauka. Khatibu anatoa hotuba janywa chai, inna lillahi. Tajiri wa nini katika mji? Bora ufe potelea mbali. Kuna watu wa kulelewa zaidi ya watu wanaoongoza dini.
Mtume kasema watu wanaongoza dini hawa walelewe tena wasiajiriwe. Fala tastajiruhum utuhum, wapeni watu wa dini, msiwaajiri. Mwalimu wa dini ukimwajiri umeua dini, ataacha kusomesha, atumike kibarua chako, dini inakufa hivi hapo. Bwana Mtume kaelekeza leo yaumul jumaa, atakayesoma qul huwallahu ahadun mi'ata marra, tena wasalla ala nabii mi'ata marra, vile vile amswalie mtume mara 100.
Allah
Thumma qala, kisha aseme Allahumma ikfini bihalalik an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak 70 marra.
Allah
Lam tamurra jumu'atani hatta yughniyahu Allah ta'ala. Wallahi mtume kasema hazipiti Ijumaa mbili isipokuwa Mungu atakupa ulichomuomba. Hazipiti Ijumaa mbili. Mtume haongei porojo, wama yantiqu anil hawa in huwa illa hivyo. Mtume apigi puruzai kama mimi na wewe. Mtume akisema kitu kaelekezwa kutoka mbinguni. Ijumaa salatu ala nabii. Kwa nini imewekwa kwenye dua hii yaumul jumaa? Ukimswalia mtume unafungua. As-salatu ala nabii tutfi'u ghadhaba rabbi wa tuhinu kaida shaitan. Kwa nini? Watu wengi hapa mmerogwa. Watu wengi hapa mna vivuli vya mashaitani. Watu wengi hapa mmetingwa na mahasadi na maaini. Ukimswalia mtume, swala ya mtume inazima hasira ya Mungu na inaharibu vitimbi vya shetani. Ndio maana unafungukiwa, riziki inakuja hiyo. Unatamani kufa maskini, shauri yako, lakini njia tunazo. Semeni insha Allah.
Inshallah.
Kwa ndugu zangu Waislamu, as-salatu ala nabii muhimu sana, usicheze, jitahidi walau kwa siku mara 100 umemswalia mtume walau. Lakini wanaume wenyewe wanafundisha kwenye vitabu vikubwa, walau mara 1000 kwa siku umemswalia mtume. Baba upauki. Kama unabisha shauri yako. Mimi nawaambiaga mashehe mjini huko kwamba ukiwaambia watu hivi basi na mwenyewe kidogo uwe na wewe hizo hizo zimekusaidia wewe. Sasa na mimi nakwambia hivyo kwa sababu nakwambia kitu ambacho mwenyewe nafanya. Mimi sio tajiri lakini sijapauka. Sasa mnanielewa? Na kuambia vile ambavyo vinafanywa, fanya, lakini kubwa kwanza acha madhambi. Sawa sawa inshallah. Kwanza acha madhambi. Acha madhambi. Ukishaacha madhambi, komaa kwenye as-salatu. Swala ya mtume brother, upauki. Kwanza hiyo gari nilokuja nayo hapo kuja kutoa dawa hapa, sikuombeni mafuta. Nimekuja kufanya kazi ya Mtume Muhammad Makidini nayo inakufaga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu Waislamu, sasa pamoja na hii dawa nilizungumza hapa, naombeni nauli. Hivi nyinyi mnanielewa hapo eh?
Allah
Watu wenyewe dhaifu hao, ndio walichokujia hicho hicho kuomba hela zetu. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Dini inapauka. Dini inapauka. Ndugu zangu Waislamu, najua joto kali na wachelewesha, acha niishie hapa. Lakini kwambieni Mwenyezi Mungu ana sala zake tatu. Nikijaliwa nitakuja Ijumaa ijayo kumalizia sala ya pili na ya tatu. Semeni inshallah.
Inshallah.
Naona mnawiva, amina, umeme umekatika, mnawiva. Kwa hivyo nikwambieni ndugu zangu Waislamu, kwanza acha madhambi. Sawa sawa inshallah. Sema na moyo wako, kaburi laja brother. Hii ni kwa maslahi yako. Na dhambi kubwa inatusumbua hasa sisi wanamume, zina, uongo. Kuna watu wameuchuna kama vile hawahusiki. Uongo. Hiyo ndio dhambi ambayo inasumbua wanaume. Ukiweza hiyo katika vitu ambavyo vinapausha sana duniani hapa, katika dhambi ambazo zinapausha sana, utapauka wewe kila siku uombe mia mia kwa wenzio. Hakuna kama zina. Zina ina mikosi baba. Wakati unazini unavuliwa Uislamu. Sawa eh? Ukivuliwa Uislamu, shetani anakuja na kikundi chake kinakuvamia, zaidi ya shetani 700 wanakuvamia namna hiyo. Baba, ukitoka hapo kila ufanyalo haliwi, na ambao unaliendea pia vile vile ufanikiwi. Na kama kuna tajiri akakwambia njoo nikupe hata 50,000 uanzie maisha kesho, siku hiyo ukienda na yeye unakuta ana mtihani wake mkubwa, wewe mwenyewe utana aibu hata kumkumbushia hicho unachotaka, mradi tu ufeli yenyewe. Zina, wallahi nakwambia ndugu zangu Waislamu, kama unisikilizi pote ile ambalo Mungu amenisikia, nakwambia hivi, ukitaka hali yako iendelee kuwa mbaya, Watoto waendelee kunyanyasika hapa duniani na maisha yako magumu, endelea na zinaa yako. Zinaa ina mikosi. Kitendo cha kuingilia mwanamke namna hii chenyewe peke yake ni jambo kubwa mno, hata mke wa ndoa. Nikwambie kitu samani kidogo, sema inshallah. Namalizia. Mtume sallam kafundisha sunna. Nyie amuelewe kwa sababu gani? Unapoenda kuoa mke wa halali kabisa, umeenda kuoa, usimvamie. Ukishafunga ndoa, kuna zile sunna usidharau, zina maana kubwa katika maisha yako ya ndoa. Wanawake hawa wanapatwa sana na mabalaa kuliko wanaume, na mashetani kuliko wanaume. Sasa ukishafunga ndoa, kwanza mshike kichwa mtoto wa watu, mwambie Mwenyezi Mungu, baraka, kheri, neema za mwanamke huyu nipe mie, nipe niwe nazo, lakini shari zake Allah zijiepushie. Alafu baada hapo mpe glasi ya maziwa anywe.